Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV.
Yes, hii ni Bennyclassic TV Online. Jina langu ni Sugu Seba Ben Msaka na leo hii tuko maeneo ya Nyuka Tuza, tumekuja kuongea na dada yetu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Na imani kwamba mnataka mumjue na mumfahamu ni nani. Tuanze. Dada, habari?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Esther Mado.
Esther Mado. Da Esther Mado, una muda gani kwenye mziki wa gospel?
Mie 17 years.
17 years upo kwenye uimbaji wa gospel.
Yeah.
Samahani kidogo, na miaka mingapi?
Ah, mimi sipendaki kusema miaka yangu kuweka public.
Kuweka public.
Kwa sababu ukisema miaka watu wengi waanza kuwa na maswali, ah, hakuna miaka hivi, mimi anafaa kitu kia hivi, miaka abiende na miaka yake kwa sipendaki.
Unaweza kutuambia kwamba gospel umeanza kimfumo gani au kitu kushawishi wewe kufanya mziki wa gospel ilikuwa ni nini?
Of course nijikuta kwanza ni kitu kenye napenda, tena nikaikia ona ndo kitu kenye kinanistahili.
Kinakustahili.
Yeah.
Okay, kuna vitu ambavyo tunavyoviona au tumevisikia kama Beni, tumeambiwa kwamba ulikuwepo kwenye kundi ya sanaa ambayo ni ya waigizaji wa sinema na leo ipo kwenye gospel. Hapo kuna kipi kinachoendelea katikati? Bado upo kwenye maigizo au umeachana na maigizo ndo kabisa ndo umelenga kabisa moja kwa moja kwenye muziki huu gospel?
Of course nilikuwa na igiza Mben Classic before.
Okay.
Nilikuwa naigiza Mben Classic but nilikuwa tu niko mwimbaji.
Uko kwa mwimbaji tu.
E, ilifika muda nikaacha kwanza. Juu sipendaki ya nini nionekane niko mbitu ya mingi mingi. Masomo, uigizaji, uimbaji, kanisa, vitu vinakuwa vya mingi.
Vikawa vitu vinakuchanganya sana.
E.
Kwa hiyo nataka kutuambia mpaka sasa hivi masuala ya movie umeachana nayo kabisa, si ndio?
Ah, sasa sema nishaachana nayo. E, nitaweza hitajika, naweza cheza scene.
Okay.
E.
Kwa mfano umepewa scene ambayo imetoka kabisa kwenye masuala ya kimungu sana, imetoka kwenye mfumo wa kigospel, unaenda naye, unaifanya?
Naweza, jua nini? Why not?
Mfano kwamba upo sehemu unajiuza, sini unataka kwamba uvae sijui vimini vile, uvae kitopu,
No, I can't. I can't. Ushasema kama hizo sini zikuweza ki gospel gospel, tena unaniambia eti What do you mean?
Ah, no, Nimekuuliza kwamba unaweza ukarudi kwenye sanaa ukasema ndio upo tayari, unaweza kupewa sini yote ukacheza. Ndio maana nimekuuliza, je, ukipewa sini ambayo unaweza maybe umevaa kifupi chini kitopo kifua kionekane, utaweza kufanya?
No. Of course ndeza, that's why nilitoka kabla kuigiza kidogo. Lakini wanaweza kuwa kule wako napanga sini. Bansema ndo sini na mstyle Esther Mado, tumuite acheze hapa like bya gospel, bya vile I'm ready, I can, but hizo zingine no.
Una albamu ngapi hadi sasa ambazo umeshatengeneza?
Siyatoa album lakini ni project yenye iko.
Yenye iko single ngapi?
Ngapi?
Yes, ambazo zipo tayari umeshaziandaa zinasikilika sasa hivi, zipo kwenye mitandao ya kijamii.
Yani haziasikilika ndo yani tuko na tuko mkazi, tuko na andaa.
Ngumu naandaa.
Yep.
Kuna challenge moja, kuna performance ambazo zinafanyika sasa hivi hapa kwetu kambini, zipo kule kwenye kanisa ya I think ni ya Canada niseme, maana ndio jina maarufu.
Yeah.
Kwa nini hujaitwa kule kwenda kuperform? Maana inahusiana sana na masuala ya gospel.
Of course nilikuwa tu invited lakini sikukuwa abakuni invite sa kuimba. Bali ni invite like artists.
Bas.
Yeah, naweza enda join kama uko kitu kie niliona na mie by next time naweza nikatoa correction hivyo.
Okay, hebu tuongelee kuhusiana na kazi. Una kazi yote ambayo ipo tayari au ambao zishakuwa tayari?
Of course nishakawe kikoti nyimbo, I think 3 songs.
Okay.
Na ziko ku YouTube. Even if ile account haitumiki tu tena fresh. Si unajua kitu kama hakina management, as long as ningali mdogo, sina mtu wa kunisimamia na mie ani push.
Okay.
E, account inakuwa sasa vile yenye inacheza kiloko.
Okay. Kwa hiyo kwenye account watu wakitaka kukupata wanaandikaje?
Esther Mado.
Esther Mado.
Yeah.
Hizo ambazo zipo huko ni audio na video au ni audio tu peke yake?
Video.
Moja, audio I think kama mbili.
Video moja, Na audio mbili.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiandika Esther Mado anakupata tayari moja kwa moja, si ndio? Hebu tuongelee kuhusu management yako. Una management ambayo unatumika nayo?
Hapana, sina management yoyote.
Hauna yoyote. Unawezaje kuweza kutengeneza EP bila management yoyote ile?
Okay, of course sometime banaweza kuwa wanani-invite fasi nyende imba. Si unajua unaweza kuwa uko naimba fasi mtu mwana barikiwa na kia kutolea hata 1000, 2000 na changa vile na kia onana na mama yangu, namwambia mama, huko kwenye nilienda imba nilibarikiwa hizi na mimi napenda niimbe like nirekodi hata nyimbo mbili tatu. Mamangu anaangalia anasema, ya chunga niangalie kisi nitajipiga piga nione kama nitakuongezea uende urekodi hivyo. Lakini eti management nini sina.
Da. Kwa hiyo kwamba msaada wako wewe mpaka kutengeneza EP imetokana na nguvu ya mama, si ndio? Na watu wale labda wakiguswa unapoenda kanisani kuperform ndio inakuwa ambayo inakusaidia hivyo, si ndio?
Ndio.
Vipi, una ndoto za kutengeneza hizo EP ziwe video?
Ya, na ndoto, sema uwezo sina, lakini na ndoto.
Ase, pole sana kwa management. Hebu walishie watu sasa kusema kwamba wale ambao walisema kwamba wewe una kipaji na wewe pia umesema una kipaji, tuoneshee ukweli ili wanabeni wajue na watazamaji wetu wajue kwamba kipaji kipo kabisa.
Okay. Jina lake Yesu ni jina nzuri, nalipenda sana. Ananijali, ananipenda, anayajua maisha yangu.
Ah, asante sana bwana, kipaji kipo. Yes, kipaji kipo.
Yeah.
Tumekiona. Asante, hongera sana ise.
Thank you so much.
Kipaji kipo, tumekiona.
Asante.
Na pole kwa changamoto za kukosa wadhamini, lakini Mungu yupo.
Asante sana.
Yeah, tuna imani one day tu atapatikana na utafanya makubwa, sawa?
Amen.
Hongera sana kwa sauti.
Thank you.
Natamani ningekuwepo hata mwimbaji nami nishushe songe. Yes, imekuwa good time sana bana. Tukuwepo na Da Esther tunapiga story, anatuambia kuhusiana na maisha yake kutoka kwenye masuala ya uigizaji hadi kuingia kwenye masuala ya gospel, na sasa hivi kabisa yeye na Mungu ndio wameunga ndoa. Yaani yeye na gospel kabisa ndio imekuwa kindakindaki. Bana, kama ulivyosikia anasomea kwamba management ndo hana. Kwa hiyo anayefanya kila kitu ni bi mkubwa. Anapoalikwa kwenda sehemu kuimba, akiimba vizuri kanisani, ile 2000 1000 umetolea pale, anakuja kwa bi mkubwa. Bi mkubwa naye anafinya kama unavyojua maisha ya kambini. Anachukua kidogo kwenye mapokezi, efe yake ile anadudubiza pale. Esther anaingia studio bwana. Natamani sana tusikie na tuone kile ambacho Esther anakifanya. Kwa hiyo mwanabeni yeyote ukisikiza interview hii, kama utaguswa, kama utakuwa na uwezo, karibu sana tuweze kumchangia dada yetu, maana kipaji anacho kabisa. Na pia tuweze kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama alivyoandika, alisema kwamba anaitwa, ulisema Esther Mado, si ndio?
Yeah, Esther Mado.
Esther Mado. Kwa hiyo tukiingia kwenye YouTube kule, tumwangalie mwanetu na tuangalie kile anachokifanya. Asanteni sana na chao. Yes.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV.